Ukishaweza kuifanya research yako kama project na ukaiweka kwenye phases, kinachofuata ni kuwa na timetable. Ili uweze kuaccomplish vizuri project yoyote, lazima uwe una schedule au uwe una plan tunaita. Kwa kwenye research huwa tunatengeneza timetable ambayo tunaisema kwamba timetable yetu in short tuna list zile phases zetu na tunasema hizo phases zetu tutazitekeleza kwa namna gani. Kwa hiyo hapa ni tentative timetable ambayo unaweza ukaichukua kama utaona inakufaa, lakini iko subject to modification, jinsi ambavyo unaweza ukaipanga. Kama nilivyosema hapa tunatoa ushauri. Kwa hiyo unauchukua afu unaangalia, unaongeza na za kwako, unaona jinsi ambavyo utakufaa. Kwa kwenye tentative work for master's degree dissertation ambayo tumeweka kama ni generic, unaanza na phase ya kwanza ambayo ni commencement task, tumeshazilisti hapo, lakini kikubwa unakuwa unasema phase, task pamoja na time frame, lini utaanza hiyo kazi task na lini utegemea kukamilisha, na deliverable baada ya kumaliza hii phase ni kitu gani. Kwa hiyo tunaanza kwenye select commencement, ambapo kwenye commencement kuna activities hizo hapo, selection ya research topic, kuna narrow topic, kumanage research, na write problem statement, na write purpose statement, unatengeneza research questions and hypothesis, zote utazipangia muda na mwisho wa siku utakuwa una output hiyo hapo. Utakwenda phase ya pili na penyewe kuna activities zake zimeorodheshwa pale, utazipangia muda, kila moja inaanza lini inaisha lini. Unakuja kutoka na chapter 2 ya proposal ambayo ni literature review. Unakuja kwenye consolidation na penyewe unasema uta develop methodology, uta develop proposal ambayo ita include tools for data analysis. Utakuwa umepata chapter 3 lakini plus full proposal kwa sababu una match chapter 1, 2 and 3 ulizoshaziandika unapata full proposal. Unakuja kwenye phase ya execution, unakuwa na data collection, data analysis and interpretation. Ukifanya hivyo vyote utakuwa una result section kama output, na mwisho wa siku utafanya communication. Kama nilivyosema kwenye communication kuna mambo mawili, kuna kutengeneza dissertation yenyewe, lakini kuna manuscript. Ukitengeneza dissertation output yake itakuwa ni dissertation. Ukitengeneza manuscript output yake itakuwa ni paper ambayo imekuwa published. Kwa hiyo hizi ni timetable kama nilivyosema, lazima uwe nayo kuweza kufanya kazi yako iwe rahisi. Template hii nitaigawa kwenye linki ya YouTube hapo, utaidownload kama utaona inakufaa uweze kuicustomize, lakini kiufupi ni kwamba lazima uwe una timetable ambayo itakusaidia kuonyesha phases ulizoshazi identify, utazifanya task zipi na kwa muda gani, na unategemea kupata deliverable ipi. Hope umeenjoy hii video hii, endelea kufuatilia tutorial zetu katika video zinazofuata ili tuweze kwenda pamoja. Asante sana, tuonane next time.